Nimeiona gari nje imepaki muda mrefu, na kwa sababu sasa dirisha langu, yani dirisha nikiliona gari maana yake lazima niangalie kwa ubavu, nisiangalie mbele wala nyuma. Niambia watu wamepaki gari, kwa sababu wakati wakipaki na waona, wakishuka na waona. Kwa najua huyu anashuka anaenda benki, huyu anashuka anaingia MCCL wale jirani zangu, huyu anashuka anaingia pale mkulima pale mgawani. Kwa nikaona wale watu hawashuki, kasema ni wale kwa na shida zao, kwa sababu gari yenyewe ilikuwa na tinted. Waache. Ilikuwa kwenye saa 12 hivi, saa 11, saa 12 jioni. Na tabia kwa sababu za kiusalama, usalama wangu na nini, na sipendi kutembea sana usiku. Ikifika saa 1 huwa narudi nyumbani mapema. Sasa mmoja hao watu alishuka akaja kauliza vocha, lakini sikumtilia maanani, unajua bado sikuwa sijui chochote. Akasema nipe vocha Halotel, nikamwambia siuzagi vocha, afu nilikuwa busy kwenye simu na chat kwenye simu, kwa hiyo sikumtilia maanani. Lakini alivyokuwa anatoka na kurudi kwenye ile gari nikawa na wasiwasi fulani. Kuna roho ikanituma niondoke nirudi nyumbani. Nikachukua laptop nikairudisha kwenye begi. Mi begi ni kama ofisi ya siasa. Mle kuna dokumenti za chama, kuna mafundisho. Mimi ni mkufunzi wa chama, ni afisa mafunzo na organization kanda ya Nyasa, mafunzo ya sera, mafunzo sio ya nini. Kuna ma document kibao ya kufundisha na kufundishwa, kuanzia kasi ya nini, umeona. Lakini pia kulikuwa kuna document za kimahakama, kuna kesi yangu imewashtaki polisi, kuna baadhi ya document nilikuwa nazo mle, kwa sababu mawakili wananiomba, niko field, kwa hiyo natembea nazo kama emergency, wanazo mle, umeona. Kwa hiyo nikawa nimebeba hiyo begi yangu mgongoni pamoja na vitabu katiba, vitabu vya sera, na natoka. Sasa ile natoka nafika mlangoni tu, wakaja watu watatu kutoka kwenye lile gari. Mmoja akasimama kulia kwangu, mwingine kushoto kwangu, mwingine katikati. Mimi nikaegemea ukuta. Akasema, "Aisee, sisi ni askari tunahitaji kuondoka na wewe." Nikamwambia askari? Ndio. Nikamwambia okay, sina shida, naomba ID. Nikamwambia ID ya nini? Nikamwambia hapana, ni utaratibu, mimi sio mara ya kwanza kukamatwa. Wewe ni askari, kwanza kwangu ni mgeni. Sikatazi askari wageni kuja kunikamata, lakini unakuja hata kama umetoka mkoa mwingine, umetoka sehemu wapi, ufungie ukaenda ukamata wahalifu, unakuja lakini lazima uwe na askari wenyeji. Askari wenyeji, mimi hapa miongoni mwenu wote sioni askari mwenyeji. La pili siwafahamu, sijawahi kuwaona. Alafu nataka mimi nikuamini useme ni askari? Kwani mimi nimeanza kushtakiwa leo, kamatwa leo? Kituoni napigiwaga hata simu naenda. Umeona? Sasa wakawa na nisogelea. Umeona? Nikamwambia hapana, msinisogelee. Nikashaona hapa kuna dalili fulani ambayo sijazielewa. Cha kwanza nirudi ndani, nikawa na rudi kinyume nyume, nirudi ndani niweke begi. Umeona? Yule wa kwanza akamwambia kamata kwanza begi na simu, ndio vitu vya muhimu. Umeona? Kwa mimi nikawa na move sasa nirudishe begi, mmoja akanitime. Akashika begi. Kwa nikaanza kuvutana na begi, nikaanza kupiga kelele sasa ili watu wakusanyike kwa sababu ilikuwa tayari kagiza kameanza. Umeona? Na nilikuwa napiga kelele kwa sababu kutoka pale kwangu mpaka polisi ni mita 600. Kutoka pale mpaka benki NMB ni mita 10, kuna askari pale. Umeona? Kwa hiyo sasa nikaanza kupiga kelele kwa nguvu kwamba wananiua, naomba msaada, wananiua. Wengine wakawa wananifumba mdomo. Kwa hiyo akinifumba mdomo na ng'ata, lengo langu sauti yangu ifike mbali, kukusanya watu. Na huku nikawa nawaita mdogo wa kazi hapa anayefanya naye kazi alikuwa nje ya pale pale, alikuwa pale pale kibandani kwa nje kidogo. Nawaita na wale majirani zangu, ambia njooni huku, njooni huku. Wakaongezeka watu wengine, wakati wameshaninyang'anya begi sasa na simu, wakaingia nazo kwenye gari. Wakaongezeka watu wengine, tukawa jumla 6. Kwa ile kuonyesha dalili ya watu kusogea, mmoja aliyekuwa ameshika bastola akakaa, yani akaweka kama kuwalinda hawa dhidi ya watu wengine wanaokuja. Kwa watu inabidi waogope, wakae mbali.
Watu walikuwepo watu wakakaa mbali kwa sababu waliogopa sana. Kwa hiyo mimi nikaanza kufight tu kwa sababu nikajua watu kama ni kweli wana nia mbaya, ugomvi ni wa nini? Mimi nakaa hapa karibu na polisi. Kwa hao kwa vyovyote hawa sidhani kama ni askari polisi. Muona hawa watakuwa wametumwa nijeruhi au waniue. Kwa hiyo hapa mimi nipambane kuokoa maisha yangu. Aidha waniuili hapa hapa, wanifanye hapa hapa. Kwa hiyo wakaanza kunipiga huku na nani hapo ofisini nimeshikilia chuma cha mlango, wavuta, baadaye walinizidi, wanipeleka kwenye gari, bado na fight kupigania maisha yangu. Muona tumefika kwenye gari, yule mwingine anamwambia mwenzake fungua milango, fungua milango. Fika kwenye milango wakinipakiza hivi na kanyaga na nini mpaka wakanipakiza kule nyuma. Mmoja akawa nidhibiti huku, lakini bado nikawa na fight. Bado nikawa na fight kwa sababu yani naendelea kupiga kelele. Mwingine akawa anajaribu kunifumba mdomo nisiendelee kupiga kelele huku gari inatembea, mwingine anambia funga buti. Kana kimbia funge buti. Muona kwa nikawa na fight na fight. Muona wanavyorusha wakaanza kuchukua chupa za bia wananipiga nazo huku. Nilivimba sana. Yaani hiki kipigo chote ni cha siku ya kwanza. Umeona? Ni cha siku ya kwanza. Nilipigwa sana. Pigwa baadaye nikavimba. Japo nilikuwa sijioni, lakini naona macho yameanza kuwa madogo, yanaona kwa mbali. Na mmoja akawa anasema tumemuua. Tumeshamuua tayari. Umeona? Na wakati huo alikuwa anataka nifunge kitambaa na sute mdomoni. Ndio hicho ni ambacho mimi nilikuwa na fight. Nikitoe wasinifunge. Kwa mwisho walivyonigonga sana, kwa sababu nilivuliwa vile viatu vyangu, nilivaa suti. Nilivaa suti ya brown, nilivaa tai, nilivaa saa na kiatu Travolta. Walivua kile kiatu, viatu vyangu vile, nikawa napigwa humu kwenye masikio. Napigwa na viatu vyangu kichwani pamoja na chupa zile za bia. Muona, mkiangalia hata ile suti ilivyobaki wataonyesheni hapa nimebadilisha na nini. Huwezi kuamini kama ndio yule ambaye mtu aliniona siku ya kwanza. Umeona? Kwa mwisho wa siku nikapoteza fahamu. Yaani kile kipigo kilivyozidi nikapoteza fahamu na sikujua niko wapi na nini. Na nimekuja kupata fahamu niko huko ambako nimesikia nimeokotwa. Ndio kwa huko nimejikuta nina shute mdomoni na kitambaa usoni. Kwenye sasa, sababu nilipokuwa napata fahamu bado sikujitambua vizuri, sababu nikahisi kama nimelala. Yaani kwanza sijakumbuka nini kinaendelea. Baadaye nilipojaribu kama kujigeuza nikahisi nimechoma kwenye manyasi. Yaani kama miba inanichoma. Kwa hiyo nikishika hivi naona kama nashika majani au miba inanichoma. Kwa hiyo nikagundua hapa ni porini. Kwa hiyo nikatoa ile sutepu, yaani kwanza nikaangalia labda mazingira hapa karibu kama kuna watu. Kwa hiyo nikawa na jaribu kama kutoa sutepu au kutoa kitu gani, naambia mtu atapiga kelele kwamba acha kutoa hiyo. Nilivyoona kuna ukimya, kwa hiyo nikajua huenda niko mwenyewe. Kwa nilivyotoa hivi, nikaangalia hivi sikuona mtu yoyote. Sikuona mtu yoyote. Kwa sasa nikawa naanza nikakaa kwa sababu nikawa sijui niko wapi. Kwa naanza kutafuta location kwamba sasa niko wapi, hapa ni wapi. Baadaye nikaanza kusikilia mingurumo kama magari. Kwa kule kwenye mingurumo nikawa nasogea. Sababu sasa nilikuwa sina nguvu. Umeona, kwa naweza kusimama na pesuka nitembea mpaka hapo, mara macho yanakosa nguvu ya kuona, nakaa natambaa mpaka nikafika barabarani. Kufika barabarani nikaanza kuomba msaada. Nimelala hivi naomba msaada na waplizi watu, magari yananipita tu. Pita magari kwa muda mrefu sana na zaidi ya saa, yani kwa sababu magari ambayo niomba msaada nilikuwa naona mpaka mabasi yanapita yamebeba abiria, yananipita, magari madogo haya yananipita, yananipita yote. Na kakamaa nasimama nasogea hata barabarani kabisa, mtu anakwepesha ananiwashia taa anakwepa gari yake. Na bahati nzuri akanapita bodaboda mmoja, mimi nilimplizi sana, nimuomba sana sana, nikanyosha kwa muda mrefu. Haitaka apitiliza, akaenda kugeuzia mbele. Ndo akarudi akaniuliza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Mdude. Umeona? Akasema sikufahamu wa wapi. Nikamwambia mimi natoka Mbozi, ndo nyumbani mkoa wa Songwe. Nilitekwa, nimetupwa huku, sijui niko wapi. Nikaambia huku huko Inyala. Sasa mimi Inyala sikumsikiliza vizuri, nifikia anasema yuko Manyara.
Nikamuomba, nikamwambia bana, please naomba msaada wa mambo mawili, wewe nisaidie uweze kunifikisha popote, aidha kituo cha polisi au kwa viongozi wa chama wa Chadema, mimi ni mwana Chadema, au eneo lolote la karibu ambalo lina huku Manyara ambalo lina viongozi wa nini wa Chadema wa karibu. Au ukiona yote hayo utaogopa labda kunisaidia, naomba nisaidie nipate maji au biskuti na ndizi, sijawahi kula kitu chochote. Umeona? Ndo akasema sasa hapa siwezi kukusaidia kwa sababu uko mwenyewe na siwezi kubeba kwenye pikipiki, nitakubebaje na kushikiliaje? Ngoja nikaa, kwa sababu nimesema kanini, ngoja tafute mtu arudi hapa tuje tukusaidie. Kaambia asante. Muda sio mrefu kweli akatoka amebeba mtu akaja naye hapa, ndio yule mtu akamwambia ndio nasema ulikuwa mfahamu huyu. Huyu ndio ambaye amepotea kwenye vyombo vya habari wametangaza redioni, magazetini. Mwisho wa siku yani ilikuwa ni malumbano na vita, pambano mpaka mimi napoteza fahamu. Umeona? Watu kuonyeshe sasa ni gari na baadhi ya maneno ambayo niyakumbuka. Umeona? Lakini hayo mengine ndio wewe chukua chupa hii, na nini chukua hii, mpigie hiki, chukua na viatu vyake huku na nini, mkape sio hivi. Yani ndio maneno ambayo yalikuwa nasikika. Tukasema mimi labda nilitekwa aidha kwa sababu ni tajiri. Mimi naishi chini ya dola 100 yani kwa mwezi. Maisha yangu ni ya kawaida sana. Yani ukinisearch mfukoni na 10,000 20,000 muda wote. Huwezi kuja na Land Cruiser ya milioni 100 eti kuja kuchukua 20,000. Yaani Land Cruiser ya milioni 100 kuja kuchukua begi yenye laptop na document za chama na simu ambavyo havifiki milioni. Kwamba kutekwa kwangu kunahusiana na masuala ya kisiasa. Hilo wala halina pingamizi. Ni sahihi kabisa. Kwa hiyo sasa mimi huwezi kusema niache kazi ambayo mimi natoa huduma ya kuwasimamia watu na kuna mambo ya haki. Sio wote wanaweza kusema. Sasa kama watu hawezi kusema, na lazima wasemee. Kwa hiyo ukisema nibadilishe msimamo, maana yake niache kuwasemea watu. Hata panapotokea makosa nisiseme. Nafsi tanisuta. Nafsi tanisuta. Kwa hiyo tasema. Nikiendelea kuona makosa tasema. Maeneo ambayo ni mazuri wanafanya tasema. Muona? Na tukisema wote tu upande mmoja, maana yake viongozi wa chama tawala watakuwa wana kazi. Watakuwa na kazi gani? Muona? Wana kazi ni kwa sababu upo upinzani. Muona? Kwa sasa mimi nikipotea, akapotea mwingine, akapotea mwingine, watakuwa na kazi gani sasa wale? Muona? Itakuwa sasa hamna haja sasa. Kusiwe na chama, kusiwe na nini, kuwe na kitu ambacho ni serikali. Kitu ambacho hakitawezekana.